Kwa hiyo ondoka kuwaza huko. Angalau lakini umenifurahisha ulipowaza.
Amen.
Umefanya vizuri kuwaza. Umefanya vizuri kuwaza. Sasa nataka turudi kwenye kuwaza. Turudi kwenye kuwaza.
Amen.
Turudi kwenye kuwaza. Kwa nini tunajifunza elimu ya mawazo? Ni kwa sababu vitu vyote vinavyotumika leo ni matokeo ya mawazo ya watu. Leo kwa sababu ni siku yenu, mimi nikuachie wewe ufundishe, na wiki ijayo mimi nitaanza mimi. Leo kiongozi wa praise team afundishe namna ya kumshukuru Mungu na kumtolea Bwana sauti zetu kwa ajili ya shukrani. Amen. Tumshangilie kiongozi wa sifa Teacher Ruthi. Hata na kumshangilia tumegoma. Kwa sababu ya kunishurutisha niendelee na somo msilokubali. Leo nimesema hivi, vitu vyote vilivyopo kwenye matumizi leo ni matokeo ya mawazo ya watu.
Amen.
Kwa nini tujifunze kuwaza? Ni kwa sababu waliowaza wametushurutisha kuishi mawazo yao.
Amen.
Sio hiari, tunaishi mawazo yao. Mawazo yao. Nusura, kuna mwanadamu aliwaza kwa niaba yako. Akawaza nitengeneze handbag. Alafu kuna dada mmoja anaitwa Nusura, lazima atanunua. Nataka nikwambie hivi, shule ya mawazo ndio mlango mkubwa wa uchumi. Kama unataka mabadiliko ya kiuchumi, maana yake ukubali kujifunza namna ya kuwaza ili ubadilishe mfumo wa mawazo, ili mawazo yako yaendane na uratibu wa maisha yako kimapato. Kinachowatofautisha tajiri na maskini ni namna ya kuwaza kwao. Ndiyo tu. Ni namna ya kuwaza kwao. Ukumbuke tajiri na maskini ni watu wanaogombaniana fursa za utajirisho. Sasa mawazo ya tajiri yamemchochea tajiri kuchukua hatua ya kuzitumia fursa zilizopo. Mawazo ya maskini yamemzuia maskini kutumia fursa zilizopo. Kwa hiyo matokeo, amezaliwa maskini. Ni maskini sio kwa sababu hana uwezo wa kuwa tajiri, ila ni kwa sababu hana uwezo wa kuzitumia fursa zilizopo. Amekuwa tajiri, amepatikana tajiri sio kwa sababu yeye Mungu amempenda kuliko mwingine. Ni kwa sababu ameweza kutumia fursa zilizopo. Yote haya yanaanzia kwenye mfumo wa mawazo. Nalo hilo limegonga. Okay. Tuone lingine. Tujaribu kipande kingine. Tujaribu kipande kingine. Kinachowatofautisha waliofanikiwa na wasiofanikiwa ni namna walivyowaza kuingia kwenye matumizi. Isa alikuwa analumbana na kundi fulani, akaanza kuwadadabulia nondo, akawaambia hivi, kiti Charity ulichokalia, si unafahamu ni maalum kwa ajili ya kukalia, eh? Hii mic ni maalum kwa ajili ya kuongelea. Hii keyboard ni maalum kwa ajili ya kupigwa itoe muziki, itoe kinanda. Nguo ulizovaa ni maalum kwa ajili ya kuvaliwa. Vitu vingine vyote unavyovitumia vimetimiza kusudi lake. Cha msingi cha kujiuliza, wewe je, umetimiza kusudi la kuishi kwako? Nalo limegoma. Okay. Sawa, hakuna shida. Yaani nachojaribu kusema ni hivi.
Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo, hata na wanandoa, mke asipojua kwa nini yeye ni mke na mume asipojua yeye kwa nini ni mume, mke ataishi kama msichana na mume ataishi kama mvulana.
Ndio.
Mpaka kila mmoja ajue kusudi lake, ajue nafasi yake. Watoto wasipojua thamani ya kuwepo kwenye familia ile, roho ya ubinafsi itawafanya wajiangalie wao. Lakini wakijua thamani ya kuwepo kwenye familia ile, watapambana kuhakikisha wazazi wanafurahia kuzaliwa kwetu. Ndio. Watoto atatamani akijijua mawazo yake atatamani na acha alama gani kwa wazazi wangu ili nitakapoolewa walie. Ndio. Wazazi wa zamani waliokuwa wanalea vizuri mabinti, ilikuwa binti anapoolewa wazazi wanalia, binti analia. Vibinti vya kisasa vinapoolewa, kwa kuwa wazazi ni sherehe, wanasema mzigo umeondoka nyumbani, na kenyewe inabidi kazuke, kanaanza kucheza. Siku ile ya harusi wanashindana na mume wake, kanaenda kwa wakwe, kanaanza kucheza, kanaonyesha manjonjo ya uchezaji, Kanaenda mpaka kwa wachungaji, kanaonyesha manjonjo ya ubora wake wa uchezaji hadharani. Na wazazi unakuta na wao wanapiga makofi, mzigo umeondoka. Wazazi anamshukuru mkwe. Unakuta mama mkwe anasema Mungu akubariki. Akubariki. Wewe ndiye kwa sasa, wewe ndiye mwanangu mkubwa. Ukikuta mama anasema wewe ndiye mwanangu, maana yake unaita, unakuta mzee yuko pale anasema sasa wewe ndiye kwa sasa, wewe ndiye wa kwetu, huyu wa wale. Yanaonekana maneno yenye hekima kwamba wazazi wamempokea huyu kaka ndio wa kwao, wanataka wapumzike. Na unamsikia baba anasema hakuna kurudi huku nyumbani mpaka kwa ridhaa ya mme wako. Sasa mwanetu umeolewa, kama kurudi huku mnakuja na mmeo. Maana ukija utakuja utukumbushie yale. Kwa nini watoto hawajui thamani yao kwa wazazi? Watoto angeijua thamani yao ya kuwepo kwenye familia, angetamani angeona ni privilege kipindi alichopo kwenye familia kuhakikisha familia inanufaika na uwepo wangu, ili siku nitakapoondoka familia imisi uwepo wangu. Ndiyo. Ndiyo. Yaani binti au kijana anajaribu kufanya kila kitu ili nafasi yake ijulikane kwenye familia. Na ijulikane sio kwa maumivu, ijulikane sio kwa machozi, ijulikane sio kwa kusema Mungu hasara hii, hasara hii tumekukoseaga nini mpaka ukatupa hasara hii. Wanaweza wasiseme, wasikwambie, lakini ndani ya mioyo yao wanavyoumia kwa sababu ya unavyowaumiza. Ukumbuke sisi ni roho. Kwenye ulimwengu wa roho mawakala wa mashtaka wanasimama, wanasema huyu hana sifa za kuishi miaka mingi. Kwa nini? Sheria yako Mungu inasema waheshimu baba yako na mama yako ili uishi miaka mingi na yenye baraka katika nchi utakayopewa na Bwana Mungu wako. Kwa hiyo mashetani wanasema hana sifa huyu. Mimi nataka nikwambie, ndio maana sasa hivi wale bibi zetu na baba zetu walioko kule ndio wanaoishi miaka Kwa nini? Maisha yao hayakuwatengenezea mashtaka kutoka kwa shetani. Maisha ya vijana wa sasa na mabinti wa sasa yanawanyamazisha malaika, yanawaashiria mashetani wa washtaki kwa sababu ya wanawadhihaki wazazi wao, ama kwa sababu ya elimu, ama kwa sababu ya mali. Ndiyo. Ndiyo. No, yaani mimi nataka nikwambie, Fotu alimleaga mama yangu. Alimleaga mama yangu siku za mwishoni huku. Mimi nikiwa niko masomoni. Nilipofika kule, nilipofika sasa nyumbani nimerudi, nilikuwa nimetoka rafiki si ni Jerumani. Nilipofika akaniambia piga magoti hapa. Nilipopiga magoti sasa shika miguu yangu. Hiyo ilikuwa kawaida yake. Wewe ni mwanaume. Ni mwanaume na ushujaa wako wote. Na elimu ninayo, nina masters, nikapigishwa magoti. Mwambia piga magoti hapa. Akamwita sasa mshukuru huyu. Niambia na mama hayo sinajua na nini, akasema huna akili kabisa wewe, sikiliza ninachokuambia mimi, mshukuru. Nikajaribu kuwaza, sinazo akili, waza na ikwambia hana akili. Hata na darasa la 7 hajafika. Lakini nakwambia hana akili. Hata la 7 hajafika, lakini nakwambia huna akili, wewe sikiliza, huwezi kuwa na akili hizo. Huwezi, yani mimi najua huwezi kuwa na maarifa hayo. Nawaza mama na mavitabu yangu yote siwezi kuwa na maarifa hayo. Sasa ukiwa limbukeni mjinga, unaanza kujilinganisha elimu yako na ya mama yako, unaanza kuwaza hanazo akili, kumbe yeye anazo akili. Naanza kuwaza huna cha kunifundisha. Wajinga wengi wanashindanaga elimu na wazazi wao, alafu wanadanganyika na ulimbukeni wa habari za marehemu walizosoma, wanafikiri eti ndio akili. Elimu ni kingine, akili ni kingine. Ndio. Akili ni kingine, elimu ni kingine. Elimu, kwa sababu elimu zetu za Kiafrika, mtu akisema ni msomi amejaza Ulaya kichwani mwake, Ulaya na Amerika. Ndio maana wasomi wanashindana kwa kizungu. You know me, you know me, me, no, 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 yeah, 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 yeah. Anasema huyu jamaa limesoma, unalisikia linaongea kama lizungu. Unasoma kweli? Wakati ile ni lugha tu. Ni sawa na kujua Kinyakyusa. Nikiongea Kinyakyusa mimi hapa, watu hawawezi kuniita msomi. Yaani ni akili. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Martha. Yaani mtihani ambao unao ni siku unapoondoka kwenye familia yako. Kwamba sasa mimi naenda kuanza familia yangu. Wakilia ndani ya moyo wako, au unaona mbona wanashangilia sana? Mbona wamefurahi sana? Yaani unamuona mama Martha anaruka ruka tu kila dakika. Yaani wanamwambia sikiliza, anaruka ruka tu. Jiulize maswali mawili mawili. Mbona mama hajawaza hata kuwa atanimisi? Simaanishi wazazi wasishangilie. Ni jambo zuri mtoto kuolewa. Ni jambo la baraka. Ni jambo la furaha. Ni jambo la furaha sana. Lakini unaacha alama gani? Tulipokuwa tunajifunza tulisema kwenye watu tulioungana nao kwenye maisha kuna alama tatu tunaacha kwao. Alama ya kwanza, alama ya kwanza, unanena nini? Usifikiri tu kwa marafiki, kwa wazazi ni maneno gani unasema? Ukiondoka anaacha alama gani? Na wazazi, unasema maneno gani kwa watoto? Unawaachia alama gani? Hello? Hello? Sasa vitu hivyo muda mwingine vinafanyika bila kujua, kwa sababu Kujifunza kwamba kwenye stage za kukua mwanadamu kuna stage ya relationship ambayo stage ya mahusiano ni stage. Ndio maana wanaoanza kabla ya wakati wanaharibika, wanaoanza mahusiano kwa wakati wanapatia. Ni stage. Kuna wakati ambapo mtoto anakuwa na mahusiano na wazazi wake tu, anakuwa na mahusiano na kaka zake tu, anakuwa na mahusiano na ndugu zake. Akiadvance kuwa na mahusiano na wasio ndugu zake, anaishia kwenye dhambi, kwa sababu ni moja kati ya stage. Sasa stage ile ikitumika vibaya, ndio ile binti hakamatiki, mvulana hakamatiki. Ikianza vibaya, kwa nini? Ni inborn, anayo mwanadamu, anazaliwa nayo, anayo, amezaliwa nayo. Ndio maana utaona hakuna elimu inayofundisha Charity uwe na rafiki, lakini tu uko darasani na unaita nani? Unaitwa Mary. Unaweza tu kusikia moyo mweupe kwake, unaita Mary, na mimi naitwa Charity. Una nini? Bwana, ilikuwaje ukachagua kozi hii? Na mimi, yaani unashangaa, mnamaliza sasa twende. Unamchukua Mary mnaenda. Ni tunazaliwa nayo, mahusiano tunazaliwa nayo. Ndio maana unaona mtu akipata tatizo lolote, kumbe leo ni siku ya shukrani. Mtu akipata tatizo lolote anamkimbilia rafiki yake. Halo Naomi, yani uko wapi? Uko wapi dia? Mimi hapa nilipo, yani rafiki yangu sina nini. Naomi moyo unampepea, anapanda gari. Hey, uko wapi Charity? Mbio anakimbilia kule. Rafiki yake amepata tatizo. Lakini pia rafiki yake akipata jambo zuri, Diana, uko wapi? Hey, nina kastori ndugu yangu. Ni jambo la kuzaliwa nalo lipo. Sasa kwa kuwa mwanadamu ana uhuru, ukumbuke turudi kule. Ana uhuru, ana hiari. Ule uhuru na hiari unamlazimisha kwanza mambo mengine kabla ya wakati, au unamlazimisha kuchelewa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Leo. Unajua wewe una matatizo sana. Unajua Isaka alinyamazia kimya asinikumbushe kwamba leo ni siku ya kumshukuru Mungu.
Hata haya ni sehemu ya kumshukuru Mungu, kuyajua na kwenyewe.
Ya kumshukuru na yenyewe.
Ni sehemu ya kumshukuru Mungu,
Maana tunahitaji kujifunza kuwaza. Tunahitaji kujifunza kuwaza. Kuwaza. Kuwaza tu. Viatu ulivyovaa mawazo ya mtu. Sketi uliyovaa wazo la mtu. Blouse uliyovaa wazo la mtu. Kitu ulichokalia wazo la mtu. Hiyo saa uliyovaa wazo la mtu. Sasa na wewe msichana,
na unalitekeleza vizuri kwa ubora. Amekwambia uvae kwa staili hii, unavaa.
sufuria unayopikia nyumbani wazo la mtu. Kitanda unacholalia wazo la mtu. Godoro wazo la mtu. Shuka unalolalia wazo la mtu. Ana sasa wewe, ana sasa cha wazo lako liko wapi? Kila kitu, mpaka kijiko, mpaka maji yale unayonawa ni wazo la mtu, ameona ayaletee nyumbani kwako. Mpaka ndoo uliotumia kuchotea maji ni wazo la mtu. Ni wazo la, ni mawazo. Tusipojifunza kuwaza, nataka nikwambie, wanaojua kuwaza watatutawala. Kwa sababu kanuni iliyopo leo duniani kwenye mfumo huu wa capitalism, walionacho watawala wasionacho. Unaweza usiwe mtumwa wa walionacho, lakini ukawa mtawaliwa wa walionacho. Ndio. Ndio. Dunia tuliyopo ni dunia ya waliofanikiwa, hawawezi kuwasaidia wasiofanikiwa mpaka kwa mlango wa dhambi. Lakini nini kimewafanikisha wao? Mawazo. Namna walivyowaza na kupitia mawazo yao wakachukua hatua kuyaamini mawazo yao, wakayaamini mawazo yao. Mwambie jirani yako, wakayaamini mawazo yao.
Hiyo inaitwaje? Eh? Binafsi. Mlaliaji au nani? Yaani hivi Margaret. Yaani wewe vya kwako hutumii kabisa, lakini wewe kazi ni kutumia tu vya watu, vya watu. Kila kitu cha watu, eh? Mbaili ni nani eh? Mnyonyaji. Kwa hiyo mnyonyaji namba moja ni wewe. Mnyonyaji namba moja, si unatumia vya watu, huna cha watu hawatumii vyako. Unapenda chakula gani best? Ugali wa watu na wenyewe wamelima watu, mashine za wazo la watu, gari lililokuleta hapa, lililokuletea mahindi yale, wazo la watu, chombo ulichotumia kupikia, wazo la watu, mwiko ule, yani mwiko ule ni kajitu tu kutoka Chalinze, kakaangusha mti, kakauangalia ule mti, kakaupasua, kakauparaza paraza, umetengeneza mwiko, unasongea ugali. Wazo la watu. Na sasa sio kafikiri haya mawazo ya uvivu hayawapataki kama yanavyokupata wewe. Yanawapata kuliko wewe, lakini wao angalau wakirudi kwenye neutral, kwenye playground yao wanayakataa. Anasema nikiwa mvivu leo, watoto wangu watazaliwa kwa baba na mama mnyonge, alafu katika hali ya unyonge watakuwa wanyonge kwenye jamii. Kwa hiyo sikubali uvivu usababishe wazaliwa wa tumbo langu wanikute mnyonge.
Ndio.
Ndio. Ndio. Ndio. Mfumo wa elimu umepofusha akili za wanadamu. Tumewaza yaliyowazwa, tunayazungusha hayo hayo. Kwa tumejikuta hatuna uwezo wa kuwaza kwa mfumo wa kweli. Sikatazi watu wasiwe na elimu, maana na mimi ninayo kidogo. Siwakatazi watu kuwa na elimu, lakini ina maana elimu kwa mfumo wa elimu unakulazimisha kuwaza yaliyowazwa. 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 Dr. Clara siku moja kwenye mtihani akagombana na tena kwa hasira tule yule mwalimu wake akamtungia mtihani mgumu haijapata kutokea. Akaniambia, "Dadi, hii ngoma," akanitumia message, "hii ngoma ni ya masters." Nikamwambia wewe ni zaidi ya hapo. Akapasua. Alipopasua watu wakamshangaa, akiwemo na yeye mchungaji. Yaani kakusudia kukufelisha.
Ndio.
Anakuletea lidude hujawahi kuliona maisha yako yote. Kwa nini? Ndivyo alivyowaza. Amewaza tu ni kufelisha. Alafu na yeye akamtumaini Mungu. Mungu na yeye akawaza amfaulishe. Mnawaza nini juu ya Bwana?
Yes.
Nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi sio mawazo mabaya, bali ni kuwapa nyinyi tumaini katika siku zenu za mwisho.
Amen.
Sasa wewe waza kama Mungu tu mwenyewe anawaza. Alafu umeumbwa kwa sura na mfano wake, hujui namna ya kuratibu mawazo. Mungu anawaza. Na anaposema nayajua mawazo ninayowawazia. Anaona nayajua mawazo ninayowawazia. Biblia ya Kiingereza imetumia neno plan, kwamba nina mpango. Huwa kwa kanuni mpango ni utaratibu unaoandaliwa ndani ya mawazo. Mpango ni utaratibu unaoandaliwa ndani ya mawazo.
Ndio.
Ndio maana Biblia ya Kiswahili ikasema nayajua mawazo. Biblia ya Kiingereza inasema naijua plani yangu. Maana yake najua utaratibu naopanga kwa ajili yenu. Kwa kuwaza ni jambo la msingi sana.
Amen.
Kuwaza ni jambo la msingi sana.
Amen.
Nashangaa sana kama mtu haitikii kwenye kuwaza. Maana yake hautaki kuwaza, au ndio unawaza mpaka umechelewa kuitikia. Ndiyo, kwa sababu kwenye shule ya mawazo Isa, kwenye shule ya mawazo kuna art of thinking, sanaa ya kufikiri. Kwenye kufikiri, mfumo wa kufikiri, wengine Hufikiri taratibu, wengine hufikiri kwa spidi, lakini yote ni mazoezi yanayotafsiri thamani yao. Yaani wanaowaza positive huwa hufikiri kwa spidi, wanaoanza kwa kuwaza negative wanafikiri taratibu, kwa sababu wanaitafutia majibu negative, ikikosa wanahamia kwenye positive. Alafu ndiko wanakozaliwa kusahau. Mwingine anasema huyu ni msahaulifu sana. Wanasema huyu ni bingwa wa kukumbuka, huyu yeye akikariri amekariri. Shuleni kwenu mlipokuwa mnasoma kuna wanafunzi walifaulu kwa sababu tu ya cramming capacity. Wao ni mabingwa wa kukariri. Haelewi hata vizuri lakini amekariri tu. Anapasua. Kuna wengine walifaulu kwa sababu wameelewa. Kuna wengine walifeli kwa sababu hawajakariri wala kuelewa. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwenye mfumo wa kuwaza tumejifunza wazo positive is a means of communication, mwanadamu na Mungu, si ndio eh? Na wazo negative pia ni njia ambayo anaitumia shetani kuwasiliana na sisi.
Ndio.
Sawa eh?
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Sasa nimekupa hilo karatasi, nataka uandike. Unataka kumshukuru Mungu kwa lipi? Sasa ni lazima uwaze. Lazima uwaze. Yaani kwamba sasa mimi ninaomba kwenye karatasi lako hilo, naomba corona isihusike. Na kwamba nataka kumshukuru Mungu kwa kuiondoa corona, naomba isihusike. Corona ilishapita na wakati wake. Lakini leo ni mwezi wa 5. Kumbuke tulisema mtu mwenye hekima hukumbuka alikotoka, alipofika na aendako. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Amenye akisi aka akisi koki kwendera akene akisi koki kwendaga agena we mundo isagaronda. Halo? Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye hekima huwaza kule alikotoka. Go. Akene akisi koki kwendaga amesi ya maragofu emundu isagarona ugage amesiaga akisi koki kwendera maka koki kwendera uswe. Halo? Mtu wa Mungu.
Amen.
Sizihitaji hizo karatasi, nahitaji akili yako. Ninajua maana ya kuandika.
Ndio.
Ninajua kitu kilicho ndani ukikiandika. Ukumbuke tulisema linakuwa wazo, likiwa neno linakuwa mali yako, likiwa tendo linakuwa miliki yako.
Amen.
Sasa kwa kuwa sitaki useme na mwingine asikie, ndo ukiandika inaweza kuwakilisha, kwa sababu tukisoma nasema Teacher Ruth aliandika maneno mabaya juu ya mama mchungaji, alafu Teacher Ruth hawezi kukataa wakati hili ni karatasi lake.
Ndio.
Sawa, watu wa Mungu. Mtu mwenye hekima hukumbuka alikotoka na alipofika na anakokwenda. Sawa eh? Ulikotoka na ulipofika. Subiri nikwambie, Kwa Mungu tunapomshukuru Mungu, unaweza kudanganya ulimwengu, lakini huwezi kumdanganya Mungu. Unaweza kudanganya ulimwengu. Kwa mfano mimi hapa nikiwaambieni nyumbani kwetu nilikotoka mimi, kihalisi kuna ghorofa 7. Alitujengeaga baba. Zote zina vigae. Kwetu sisi kabla hujaingia ni tiles kuanzia, yani unapokata kona ni tiles mpaka unaingia hapo nyumbani. Ni maua tupu. Ghorofa moja ya kaka, moja ya dada, moja ya nani, moja ya nini, moja ya nani. Mimi ya kwangu ndio bora kuliko zote. Nitakuwa nimefaulu kweli kuwadanganya nyinyi, right? Watu wote wanasema wow, hii kwa kina mchungaji mambo safi. Lakini nitakuwa sijaidanganya nafsi yangu, roho yangu na Mungu, ila nitakuwa nimewadanganya nyinyi. Nitakuwa nimemwaga mbwembwe tu nikajisifia kwenu, lakini ndani ya moyo nasema tu ile nyumba ya udongo. Ndani ya moyo unasema tu kile kibanda. Ndani ya moyo unasema tu lile tembe. Sasa kama umetokea huko, una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kuna wakati mwingine hata wa kujikumbuka tu hivi, lakini mimi ndo yule. Kwa kuna wakati mwingine mimi naangaliaga na ndugu zangu ambao hawajaokoka. Naangalia ndugu zangu ambao hawajaokoka, naangalia na maisha yao. Kwangu nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Maana naona si ndo ndugu zangu, si ndo familia yangu, maana yake ndo niko vile, ndo Mungu akanitoaga huko. Unaona? Badala ya kuwanyanyapaa kusema unajua mimi ni mchungaji, nyinyi nikiwaangalia naona takataka atu, unajidanganya mwenyewe. Kuna wakati mwingine tunapomshukuru Mungu unajaribu na kutafakari ulikotokea, unajaribu na kutafakari ulimopita kote, unajaribu na kutafakari hali ya ukweli wa kwako, kuwa mkweli juu yako. Ndio maana nimesema karatasi hili ni la kwako mwenyewe, wewe mwenyewe. Hilo karatasi hakuna mtu anayelihitaji, mimi silihitaji. Lakini nina maana tulisema hivi, maombi kwenye vile vinne, maombi mazingira muombaji, muombaji.
sahihi, sahihi,
Sasa tulisema ombi sahihi ni ombi linalowazwa kwanza.
Ndio.
Hello?
Amen.
Tulisema ombi sahihi linapatikana kwa mtu mwenye uwezo wa kutafakari.
Amen.
Sasa mazingira sahihi ni sawa, tupo kwenye uwepo wa Bwana, eh?
Amen.
Sasa mtu sahihi ni yule anayejitambua. Halo?
Amen.
Kwa hiyo leo kama tunataka kuwasilisha maombi ya kumshukuru Mungu, ni lazima ujione usahihi wako.
Amen.
Jana tulipokuwa tunaomba jana, niliwasimulia watu wa Mungu. Picha moja niliangalia, sinema moja niliangalia. Sinema ya Mungu anapowalinda wanadamu. Mtu mmoja alikuwa ametoka huko, of course ni ndefu, alikuwa ametoka mlimani, ameenda akafanya kazi ya Mungu huko, alifanya vitu vingi sana vya Mungu vizuri. Alafu alipomaliza kufanya yale mambo ya Mungu, akawa anapita, anakwenda, anapita, chui yuko hapo na amemuona, kajitega kwamba huyo atakapokatiza hapa chini atamrukia mparue. Alafu alipopita na anaonekana malaika na yeye amemfunika hapo juu. Alafu yeye anakwenda tu, chui akataka kuruka, akaogopa, akabakia. Huyu lakini yeye hajaona chochote, anakwenda tu. Chatu kajitega kabisa, kanyanyua na kichwa, anasubiri. Yeye anakwenda, kamparuza na kumparuza chatu, lakini anakwenda, hajaona, anakwenda tu. Chatu hashindwa kufanya chochote.
Kapita karibu hatari zote. Hatari zote. Kapita simba wameweka mitego. Wamekaa hapo simba wamejificha. Walipomwona wamejificha. Yeye anapita tu na simba wako hapo. Anakwenda tu. Anatembea kwa mguu. Simba hawamuoni, anavuka. Anakwenda akafika kwenye kijito cha mamba. Kajaribu kaangalia, anaona apite kule, kaona huko, kaona poli, akaamua kukatiza. Mamba wapo. Kapita kavuka. Akaenda hatua ya mwisho, kulikuwa kuna majambazi. Wanaonekana watu wawili wameuawa hapa. Alafu akaenda kamwona na anaonekana naye kabeba begi la thamani. Akaenda kaona, wakamchungulia, alafu wakaitana, wakaonyeshana. Alafu wakakaa wanamsubiri. Wanashangaa, wanaangalia saa, mbona hajafika? Lakini sasa inaonekana hivi, yeye kapita, lakini hao majambazi wanaosubiri hawajamuona akipita hapo. Wanaanza kuulizana, mbona hajapita? Ah, ulimuona kweli? Sasa nilimuona. Na mwingine anamtetea mwenzie, anasema ndio, hata na mimi nilimuona. Tulimuona na amebeba begi. Mbona amepita hajapita? Mbona hajapita? Wamekaa wazo wako hapo barabarani na amepita hapo hapo. Jana tukafanya maombi. Tukaona kuna mambo mengi Mungu anatupigania ambayo hatuyaoni kwa macho yetu.
Amen.
Kuna mambo mengi Mungu anatushindia ambayo hatuyaoni kwa macho yetu.
Amen.
Kuna maadui wengi wanatutegea mitego ambayo hatuioni na Mungu anatuvusha.
Amen.
Kuna hatari nyingi zinatutegea hatuzioni na Mungu anatuvusha. Yaani kuna vitu vingi tusivyoviona kwa macho haya ya nyama na damu, Mungu anaona na malaika watakatifu wanaona. Kile kikosi cha malaika wanaoweka matuo wakiwazungukia wamchao na kuwaokoa, kinakuwa kiko kazini muda wote, kituokoe na kutuepusha na hatari hizi.
Amen.
Lakini sisi tunakuwa hatujui. Sisi tunakuwa hatujui. Tunakuwa hatujui kabisa. Unaweza kuwa umelala kwenye kikosi cha wachawi, ndio tarehe yako imefika ya kukuua. Na wanadondoka na ungo, wewe umeendelea kulala na haijulikani. Wanadondoka huko, wanapata ajali angani.
Oh yes.
Haijulikani. Mungu anatupiganiaga sana. Mungu anatupigania kwa kiwango ambacho mimi nataka nikwambie, mara nyingi wanawaambiaga watu kumtumikia Mungu kwangu mimi sio hiari, ila yale aliyoyatenda kwangu ni kifungo cha milele. Hakuna siku utanisikia nimeacha kumtumikia Mungu kwa sababu nimeona aliyofanya kwenye maisha yangu.
Amen. Amen.
Nilikusimulia tena, tuliwahi kupata ajali ya basi la Sumli, eneo linaitwa Wanging'ombe Makambaku. Basi lilipasuka tairi mbili za mbele, alafu likaruka juu likiwa kwenye spidi 120. Zamani ile basi zilikuwa hakuna hii nini speed governor wanaita, liliviringika mara tatu. Tulikuwa tuko na mke wangu, tulikuwa tumekumbatiana wakati ile ajali inatokea, maana tulisikia na tulikuwa tumekaa nyuma tu ya kiti cha dereva. Kwa hiyo tulikumbatiana tukalitia jina la Bwana, Yesu tuokoe, Yesu tuokoe, Yesu tuokoe. Mpaka dakika hii ninasubiri siku nitakapokuwa kwenye kiti cha enzi cha Mungu nikamhoji, ulinitoaga kwa staili gani? Mpaka dakika hii sielewi na sijawahi kuelewa, na Mungu hajawahi kunijibu, maana nishamuombaga aniambie. Basi lile likiwa limezunguka mara tatu, nikashangaa kujikuta mimi niko nje. Nimetokaje mpaka leo sijui, ni Mungu pekee ninayemtumikia ndiye anayejua.
Amen.
Nikajikuta niko nje, alafu nasikia watu wanalia kule ndani. Nilitokaje? Nimejaribu kutuliza akili, labda kwa sababu tulikaa pale dirishani, labda lilipozunguka nilitokea dirishani, lakini mbona nilikuwa nimesimama? Na bado nilipofuatilia nikagundua basi lilidondokea huku, mimi nilikuwa nimesimama huku. Kwa hiyo Bwana mwenyewe ndiye anayejua.
Amen.
Mimi hata sijui.
Amen.
Hata sijui. Nikaanza, watu wako kule wanalia. Wanalia huko, kila mmoja analia. Debora mtoto wetu akiwa mdogo, nafikiri sio miezi 6 7, tumemwacha. Mama yetu alikuwa anaumwa kijijini, ndio tulikuwa tunaenda huko. Akili tu Mke wangu amekufa huko ndani, nimeachiwa mtoto, itakuwaje? Nishajiwazisha hayo. Nikasikia sauti Fort kule anaita, baba uko wapi? Nikasema mke wangu kumbe uko hai. Nikaenda nikavunja lile dirisha. Nilipovunja nikamtoa. Nilipomtoa, kwa hiyo ni mtu wa pili kutoka kwenye lile gari. Ndo akili narudi sasa, naanza kuvunja roho ya mauti. Nilikuwa nimechelewa, uzembe huo nilishatubu kwa Mungu. Ninavunja roho ya mauti huko, watu wamekatika miguu, wamekatika mikono, wengine yani wamevunjika hovyo hovyo kule ndani. Baada ya kama dakika 5 watu sasa wanakuja, sijui yani sasa nitoa huyu. Nikaelekeza akili kwenye maombi. Sina namna yoyote, kwanza sijawahi kuona ajali. Kwa hiyo nilikuwa sina hata cha kufanya. Watu wa kijiji wakaja hapo, tukaanza kuwa tunavunja vunja sasa yale madirisha, tunawatoa watu. Bomoa, tukavunja vunja zile dirisha, tukawatoa watu kule, lakini watu wameumia sana. Mpaka leo sielewi nilitokaje nje. Mpaka leo sijui. Sina namna yoyote. Yesu ataenda kuniambia alivyoniokoa. Ninachojua tu aliniokoa. Niliwahi kuumwa vidonda vya tumbo kwa kiwango nilikuwa natakiwa nifanyiwe operation ya kukatwa utumbo. Natakiwa nifanyiwe operation kikatwe kipande cha utumbo hicho ambacho kinaonekana kimeathirika. Nikawa kila nikipangiwa appointment operation inashindikana. Kila nikipangiwa inashindikana. Siku moja nikiwa nimekaa, kaka yangu alikuwa ni profesa hapo, binamu yangu mmoja anaitwa Profesa Maris Maris. Nikiwa nimekaa hapo ofisini kwake kwa nje, nimekata tamaa kabisa ya kuishi. Wakatokea wanafunzi watatu wa Jangwani. Wawili wakaja wakanifuata hapo, wakaanza kuniongelesha, wa Jangwani Secondary School. Wamevaa na mpaka na nembo kwenye blouse zao imeandikwa Jangwani Secondary School. Basi wakafika hapo wakaniuliza, mbona umekata tamaa sana? Nikamwambia naomba mniacheni tu, endeleeni. Akasema hapana, tunaomba ongee na sisi. Nikamwambia ndio, mimi ninaumwa, kwa hiyo naomba mniache. Kamoja kakaniuliza, unajua habari za Yesu? Wakati ule Jangwani na Zanaki ndo zilikuwa zimevuma kwa uharibifu. Ni shule ambazo watu walikuwa wanaendaga hapo na magari kwenda kuwachukua mabinti hapo. Kwa hiyo zilikuwa ni shule za hovyo. Kwa hiyo mimi wale mabinti wamekuja hapo nikawaona ndo lile lile kundi la watu wa hovyo wamekuja kufuata wanaume mpaka huko mahospitalini. Kwa hiyo wazo hilo negative. Kwa hiyo kabla hawajafika nimeshawachukia. Na walipofika wakaanza kuniongelesha, kaliposema tu, kwani umewahi kusikia habari za Yesu? Ndo ikaingia positive sasa. Nawaza okay, kumbe hawa ni wengine. Mimi ndio. Kale kabinti kakaanza kuniambia habari za Yesu. Unajua anaponya. Bwana mimi sijui. Hujui? Sasa sisi tunaweza kukuombea. Tunaweza kukuombea na akakuponya. Kaambia sawa, fanyeni mnavyotaka. Hapo kenzao kako tu pale pembeni. Kamoja kakai mabinti wadogo kweli, kama ni labda ni wa, sijui kwa kuakisia wanatakiwa wawe labda wa form 3. Akaja mmoja akanishika tumboni na mwingine akanishika mgongoni. Yaani huyu aliyenishika tumboni, wanaomba kumbuka. Aliponishika akaniminya sana. Nilisikia kama anaingiza moto tumboni. Kwa hiyo nikajikuta sasa sinazo hata na nguvu za kumtoa, maana nilikuwa nasikia maumivu ya ajabu. Yaani maumivu ambayo sijawahi kuyasikia. Yaani kama kaingiza moto ndani ya tumbo alafu anaunguza kwenye kile kidonda. Najaribu na kutaka kumuomba kwamba niachie, wao wanaomba kwa nguvu za ajabu. Kwa hiyo sauti zao zimenitawala mimi. Akaomba mpaka akaniambia umeshapona. Niambia umepona kabisa, wewe umepona. Anaposema umepona, ule moto mimi naendelea kuusikia tumboni. Sasa umeshapona na nisikilize, fuatiza maneno haya. Sema Bwana Yesu. Sasa ukumbuke nimekuwa mpole sana maana naogopa asinishike tena. Bwana Yesu, Naja mbele zako, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi. Sijui kaka niongoza sala ya toba pale, umeniokoa kutoka sijui mautini, umenihamisha, kaka niongoza sala ya toba. Alafu akaondoka. Walipoondoka, kakaangu anakuja jioni, namwambia bwana, kasema wanafunzi wa Jangwani walikuja kuombea humu. Akasema nikwambie mdogo wangu, nimekuwa Muhimbili mimi kwa miaka isiyo na idadi, sijawahi kuona mwanafunzi wa Jangwani akaja humu ndani kuombea. Wanafunzi wa Jangwani. Nikamwambia kabisa kaka, unajua nawaza mimi nilikuwa nakaa tu fire. Kwa hiyo nyumba niliyokuwa nakaa mimi na Jangwani ni kama tu sijui mita labda 150 200. Haiwezekani. Nasema hapana, hapana mdogo wangu. Naambia ndio. Baadaye nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani ule moto ukakoma, nikasikia baridi ya ajabu tumboni. Nikampigia simu kakangu, hali imebadilika, nasikia baridi ya kutisha tumboni. Akaniambia njoo kesho asubuhi. Nilipofika asubuhi, ananiambia twende tukanywe supu. Kamulia ndimu, weka na pilipili, tukamaliza supu. Anasema tusubiri mpaka mchana. Leta maharage, piga, hakuna kitu. Piga si soda, hakuna kitu. Akaniambia mdogo wangu umepona. Umepona. Alikuwa ameokoka. Akaniambia umepona. Tukasema sasa, lakini yeye kwake Jangwani, twende tukawatafute. Tukaenda mpaka Jangwani Sekondari. Tukafika kwa mkuu wa shule. Tukamwambia bwana, wanafunzi wako wawili, watatu, walikuwa wawili wameniombea. Walikuwa na mwenzao mmoja, watatu walikuja kule shuleni. Na yeye akasema wanafunzi wa hapa. Akasema hey. Yaani walitoka hapa wakaja kule wakaombea mgonjwa akapona. Akacheka mpaka akakaa chini. Lakini sasa anamfahamu profesa, anamheshimu kabisa, akasema bwana, jambo hilo halipo. Akasema bwana kabisa. Akaniuliza, kaka uko sawa? Nikamwambia mimi unaniona ni mtu mwenye akili timamu. Ninaaminiwa mpaka na serikali hii. Nina akili timamu sana. Akasema basi hakuna shida. Gonga kengele. Wakaja wanafunzi wote hapo. Nikapita kama mkagua gwaride. Zunguka. Ukumbuke siwezi kuwasahau maana walionitendea ni makubwa. Kwa hiyo siwezi kuwasahau. Unajua kuna wengine unaweza kuwasahau. Hao siwezi kuwasahau. Nikazunguka. Akaita walimu wote. Waangalie ni wanafunzi gani hayupo, nani hayupo, wote wapo. Ambao hawapo, hawapo almost karibu si zaidi ya wiki mbili. Na wana taarifa zao, wana matatizo yao. Kwa hiyo hawana sababu yoyote ya kuwa wamepita kule Muhimbili. Mpaka leo pia sijui walioniponyaga wale ni akina nani. Lakini wao walivaa uniform za Jangwani Secondary School. Kwa hiyo kuna wakati ukiamua, ukijitambua utakumbuka ulikotoka. Ukifika mara pa kumshukuru Mungu, unazo na sababu. Unazo na sababu. Moja kati ya ujinga tulionao watu walokole ni kutafuta majitu makubwa kufikiri ndio ambao tunastahili kumshukuru Mungu. Kujidanganya kwa majitu makubwa. Ninamshukuru sana Mungu, kile kiwanja changu cha Shanty Town sasa angalau nimemwaga zege. Haleluya! Na watu wote, ametenda Bwana, ametenda. Lakini hamshukuru Mungu juu ya homa iliyompitia usiku, ambayo yumkini ile homa ingeweza kumuondoa duniani. Huwezi kumbuka. Mimi nataka nikwambie hata na shuhuda makanisani. Ushuhuda wa uhakika ni kiwete katembea. Lakini mtu aliyekuja kichwa kinamuuma sio ushuhuda. Homa sio ushuhuda. Mtu kanisani watu wakisema hivi, huyu mnamuona alikuwa hawezi kutembea, sasa anatembea, kanisa linalindima kwa sherehe.
Akija mtu anasema nilikuwa nasikia kichomi, hakuna. Anaanza huyu naye penda sifa. Kwa hiyo inaonekana yani yale majitu yanayoonekana kwa macho ndio tunaweza kumshukuru Mungu. Yasiyoonekana kwa macho hayana thamani mbele za Mungu. Mimi nataka nikwambie, wapendwa, ndio kundi la watu wasio na shukrani mbele za Mungu. Ndio kundi la watu wasio na shukrani mbele za Mungu. Hivi Salome, unajua kwamba kuna madada kama wewe wanahangaika kwa waganga wa kienyeji, wanadhalilika leo kwa waganga wa kienyeji kwa sababu ya kutaka watoto. Lakini kwa kuwa watoto ni wako, hata huwezi kumshukuru Mungu kwamba asante Mungu maana umeniheshimisha duniani hata umenipa watoto. Kuna watu wanalalaga chini kwenye ngozi. Nimewahi kwenda sehemu inaitwa Kalila Nkurukuru, iko kule Mpanda, mpakani mwa Kigoma na Mpanda, ni gereza liko kule. Nikakaa kwenye gesti ambayo kitanda ni cha ngozi. Kunguni na chawa wanagombaniana. Lakini ndo maisha, ndo watu wako hapo. Ndo maisha hapo. Na unalazimika ukae hapo kwa siku zako kadhaa ulizotumwa huko. Mimi nataka nikwambie, tunaweza kumshukuru Mungu hata kwa kuangalia maisha ya wengine. Unaweza kujidharau kwa sababu ya wewe kujilinganisha na wengine, lakini huwezi kujiheshimu kwa wewe kujilinganisha na wengine. Yaani na maana ni rahisi kwa accommodate negative kwa kuona tu mimi nilitakiwa niwe kama watoto wa Mengi, kama watoto wa Bakhresa, kama watoto wa Mohamed Dewji. Sasa mimi nimezaliwa kwa hili ni mama hili na li baba hili. Tulipokuwa tunajenga Maimoja, kuna bwana mmoja hivi alikuwa rafiki yake Alex, alikuwa ni mjenzi. Alikuwa ni nani yule bwana? Mroso. Mroso alikuwa ndo fundi hapo anajenga. Alikuwa anawatukana wale wasaidizi wake. Ah, we leta hilo tofali. Ila akasema bwana nini nimechoka bwana. Sasa umechoka wapi? Mama yako alikuwa wapi wakati Mengi anatafuta mchumba? Anasema Mengi alikujaga huku akapita pita mtaani anatafuta mchumba, alafu mama yako yeye akajificha. Alikuwa wapi? Kwangu hata hilo lilikuwa na lenyewe ni darasa, kwamba kumbe watu anaweza kujidharau kwa kujilinganisha na aliyefanikiwa, lakini hawezi kujiheshimu kwa kujilinganisha na asiyefanikiwa. Hello? Hello? Kwa tunataka kumshukuru Mungu. Kwa hiyo unataka kumshukuru Mungu kwa lipi? Ana nikufurahishe. Hivi si unafahamu kwamba kuna watu uliozaliwa nao umri mmoja hata hawana maisha yako, hata hawana elimu yako, hata hawakai kama unapokaa wewe. Unaweza kumshukuru hata Mungu hata kwa hilo tu. Hata kwa si unafahamu tuna vitu vya kumshukuru Mungu. Sio mama, unaweza kumshukuru Mungu hata kwa kuzaliwa tuna mama mwenye akili. Ndio tu. Hata kwa kuzaliwa tu kwa mama mwenye akili. Kwa kuzaliwa tu kwa mama mwenye akili. Kwa kuzaliwa tu kwa mama mwenye timamu. Siku moja nilikuwa napita nikamwona kichaa mmoja amebeba watoto, mmoja anatembea naye chini, mmoja na nini. Yaani nikawaza kweli. Nikamwambia mke wangu, si unafahamu ni neema ya Mungu iliyotusababisha tukuzaliwa kwa yule. Ukimwona yule ni mama amezaa, maana yake alikuwa na uwezo hata wa kuwa mzazi wetu. Kwa sababu sifa alizokuwa nazo mama yangu ndizo alizonazo huyu. Kilichomfanya alibeba wale watoto naye mimba tumboni mwake miezi 9. Kuna wakati mwingine wa kumshukuru Mungu hata kwa ajili ya wazazi wako, badala ya kujidanganya kwa kusema wanakunywa mbegu, badala ya kujidanganya kwa kusema wanavuta ugoro, badala ya kujidanganya kwa kusema wazazi wangu si ni wani. Unaweza kujidanganya hivyo. Tuna mambo mengi ya kumshukuru Mungu. Wakati taifa linamshukuru Mungu kwa ajili ya corona, Angalau wewe mwenye elimu ya mawazo waza angalau ng'ambo ya hapo.
Amen.
Waza ng'ambo ya hapo.
Amen.
Tuna vitu vingi sana vya kumshukuru Mungu. Sana. Sana. Kabla hujaja hapo ulichagua nguo ya kuvaa. Kuna wengine hawanayo. Hana, yani iliyopo ndio hiyo hiyo. Angalau ulichagua. Angalau ukaacha na nyingine. Kuna watu sio wachafu, lakini hakuna mazingira ya kubadilisha kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Angalau unaweza kukaanga na kukaa. Mimi nani nikwambie, unaweza kukaanga hata na chakula chako, ukatia hata na chumvi. Kuna watu wengine wangetamani kile ulichobakiza unachotaka kwenda kutupa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengine wangetamani hata wawe majirani zako, wale makombo yako. Lakini wewe ukijiangalia unajihesabu aliyefeli. Unajihesabu asiye na kitu. Unacho kitu. Hello.
Amen.
Hello, hello, hello.
Amen.
Si aheri hata wewe basi, hata unapo na pa kusali. Kuna watu hawana pa kusali.
Ndio. Kweli kabisa.
Aheri hata wewe unayo hata na masikio unasikia neno la Mungu. Viziwi hawasikii maneno ya Mungu. Hawana nafasi hata kulisikia neno la Mungu. Unayo na macho unasoma Biblia. Kuna kipofu angetamani asome kama wewe hata Biblia, hata neno la Mungu. Angetamani naye atembee apaone anapokanyaga. Wewe unayo macho. Unayo macho. Unajua unakanyaga wapi? Unajua unaendaje? Unajua daladala ile imejaa? Unajua ile haijajaa. Tunapofika mahala pa kumshukuru Mungu, inapofika kwenye level ya kumshukuru Mungu, tumshukuru kama watu wenye maarifa, kama watu wenye ufahamu.
Amen. Ndio.
Tusimshukuru Mungu kwa mhemko. Bwana, ninakushukuru kwa sababu mwaka huu 2020 ninajua ni mwaka mzuri sana kwangu. Ninakushukuru. Wahemkao huhemka na kunena maneno yasiyo na maarifa. Lakini wewe leo mshukuru Bwana kama mtu mwenye maarifa. Kwa hiyo andika unamshukuru Mungu kwa ajili ya nini? Amefanya nini mpaka unamshukuru? Lakini kwa kuwa wewe ni mtu mwenye elimu ya mawazo, usigeneralize tu. Nakushukuru Bwana umeniwezesha kufaulu masomo. Amefanya nini? Ukiona alichofanya, ametumia nini? Ukigundua ametumia uweza wake, una kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuruhusu uweza wake ukufikishe hapo. Si unafahamu hali za maisha tulizonazo, tuna mchango mkubwa wa kuwa hivi tulivyo, ama mchango hasi ama mchango chanya. Nirudie tena sentensi hii. Teacher Ruth, labda wewe utanisikia vizuri sana kwa niaba ya praise wote. Maisha tulionayo leo, tuna mchango mkubwa wa hivi tulivyo. Kama Teacher Ruth ni tajiri, una mchango mkubwa wa utajiri wako. Kama hujafanikiwa, una mchango mkubwa wa kutofanikiwa kwako. Kwa hiyo angalau hapa tulipofika ni neema tu.
Ndio.
Angalau hivi tulivyo ni neema tu. Kwa uzembe wetu tulistahili tusiwe hata na chakula. Kwa uzembe wetu tulistahili tusiwe hata na cha kuvaa. Kwa uzembe wetu tulistahili tusiwe hata na nauli. Wewe unayo mpaka nauli, unayo mpaka na sadaka.
Kweli umeinuliwa kwa kiwango cha ajabu. Unayo mpaka na sadaka kumwambia Mungu nakutolea sadaka. Kuna wengine wana shauku ya kumtolea Mungu, hawana. Kuna wengine wana shauku angefanya jambo kwa ajili ya Mungu, hawana. Unamshukuru Mungu kwa nini? Kwa nini?
Anza kumshukuru Bwana. Anza kumshukuru Bwana. Anza kumshukuru Bwana. Anza kumshukuru Bwana. Shukuru Bwana kwa hayo. Shukuru Bwana kwa hayo. Shukuru Bwana kwa hayo ambayo umeyarekodi mwenyewe. Hayo ndio yarekodi ndio aliyokutendea Bwana. Shukuru Bwana. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru. Tunakushukuru Mungu kwa yale tusiyoyaona, tunakushukuru Bwana. Kwa yale tusiyoyajua, tunakushukuru Bwana. Kwa yale tusiyoyakumbuka, hata kwa hayo tunakushukuru Bwana. Kwa yale hata tusiyoyafahamu, hata kwa hayo tunakushukuru Bwana. Akili zetu zinapogomea, Bwana usituhesabie hatuwezi kushukuru. Pokea shukrani zetu Mungu. Pokea shukrani zetu Mfalme. Pokea shukrani zetu Bwana.
Nakushukuru Bwana, nakushukuru Bwana.
Tusingekuwa hivi. Ni kwa sababu ya uweza wake, sio kwa sababu ya ujanja wetu, sio kwa sababu ya maarifa yetu, sio kwa sababu ya kiwango chetu cha kuomba, sio kwa sababu ya ubora na ubingwa wa maombi yetu. Ni kwa neema tu. Kama Mungu angetuhukumu sawasawa na makosa yetu, kama Mungu angetuhukumu sawasawa na kukosea kwetu, kama Mungu angetuhesabia hatia na hatia zetu zingesimama, kama Mungu angetuadhibu kwa sababu ya kukosea kwetu, Kuna wengine hawapo leo duniani, kilichowaua ni magonjwa tuliyowahi kuugua hata sisi, lakini sisi hatukufa tukawa salama kwa sababu Mungu hakuturuhusu tuangamie. Mungu hakuturuhusu tuangamie. Sio kwa sababu sisi ni wema, sio kwa sababu ya utakatifu wetu, sio kwa sababu ya matendo yetu ya haki, sio kwa sababu ya uaminifu wetu kwa Bwana. Neema yake Bwana imetuweka salama, imetuweka hai leo. Tulikosea sana kama wengine, tulipita kwenye vita kama wengine, tuliugua kama wengine. Mungu kwa mkono wake Mungu hakutuacha tutahayari kama wengine. Mungu hakutuacha tufadhaike kama wengine. Mungu hakutuacha tuangamie kama wengine. Mungu hakutuacha, hakutuacha. Fadhili zake hazikutuacha, wema wake haukutuacha, hajatuacha. Hakutuacha. We are alive and safe. It's because of His grace. Ni kwa neema ya Bwana. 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 Ni kwa neema. Ni kwa neema tu ya Bwana. Ni kwa neema tu ya Bwana. Ni kwa neema tu ya Bwana. Wengine wanatamani. Kuna watu hawapo leo duniani wanatamani wangekuwepo. Kuna watu wamelala vitandani wanatamani wangekuwepo hapa. Nini kimetuponya? Ni neema yake. Nini kimetuacha hai? Ni neema yake. Nini kimetuacha salama? Ni neema yake. Kwa neema yake tu. Tuko kwenye dunia iliyozingirwa, iliyolewa lewa, inayowaya waya kama machela. Katikati ya uharibifu ndiko Mungu alikosimama pamoja nasi. Katikati ya tabu na dhiki ndiko Mungu alikosimama nasi. Katikati yaliyowapelekea wengine kuharibika, Ndiyo tulioishi nasi tukavuka salama. Tumevuka salama. Tumefika hapa salama. Tumefika siku ya leo salama. Tumepata na kibali cha kumshukuru Mungu salama. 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 Asante. Asante Bwana. Nakushukuru Bwana. Asante. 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 Asante Yesu. Nakushukuru. Nakushukuru Bwana. Asante. Asante. Nakushukuru. Umeniponya Bwana. Asante. Asante. Bwana, nakushukuru. Umeniokoa Bwana. Asante. Asante. Nakushukuru. Umeniponya Bwana.
Asante Yesu, asante,
Bwana,
asante.
Umeniokoa Bwana.
Asante Yesu,